Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo tuweze kupitia magazeti ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 2023. Karibu na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema njoni njoni muone show. Hili ni gazeti la leo Jumapili. Kama tunavyofahamu, habari kubwa zitakuwa zimebezi kuhusiana na fainali ya CAF shirikisho. Wana beki asema tulieni na kuja Simba. Na gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania ambalo linasema ujenzi mwendokasi Mnazi Mmoja Boko kwanza. Gazeti la Nipashe nasema Kigwangalla matatani, Samia atoa angalizo kuvuja siri za serikali. Gazeti la Habari Leo linasema Samia asema tunzeni siri, rushwa kichocheo kukithiri dawa za kulevya. Gazeti la Mzalendo nasema zimepaisha taifa duniani, nguzo nne za Rais Samia hizi. Gazeti lingine, gazeti la Taifa Leo michezo, ambapo anasema mashabiki waitwa kwa Mkapa leo wakajihakikishia why not us, ngumi za ridhaa kupigwa Manyara Park Tandale. Gazeti la Uelekeo linasema Samia awapa neno makatibu maasusi. Gazeti la Spoti Uelekeo linasema Mkapa yafurika macho yote Yanga, Mayele Dube kuwania tuzo ya mchezaji bora. Gazeti la Wamachinga linasema bandari kavu Kwala imekamilika, Chongolo washangaa mikopo kausha damu. Gazeti la Wamachinga Spoti leo ndio leo, kivumbi na jasho kwa Mkapa. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Yanga vs USM Alger kivumbi kwa Mkapa, bilionia GSM au Galb 12 ahidi milioni 63 kila mchezaji. Chama agawa tuzo kwa mastaa Simba. Kocha Ongala anza mafunzo kwa vitendo Azam FC. Gazeti la Demokrasia nasema Chadema ACT washambulia. Gazeti la Demokrasia michezo linasema nchi ipo kazini, safari ya ubingwa wa shirikisho leo, fainali kama kawaida Young Africans USM Alger, tukashuhudie mchezo huo. Basi sina la ziada kwa leo, nasema asante. Haya ni magazeti ya leo, asante.